Karibu sana kwa chaneli yangu ya Miraj Classic Collections. Mimi ni wenu Mama Miraj. Aya, nashukuru sana wewe kuja katika nini wall yangu, yani kuja katika page yangu kuja kunitizama. Sasa naomba kabla hatujaendelea usubscribe, kwa hiyo just click that button, click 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 and subscribe to my channel. Sawa sawa, ehe, ningeshukuru sana. Aya, leo sisi ni Idi yetu ya tatu. So wajua bana, mambo ya sikukuu lazima tuende tukatembeze watoto. Sasa basi tumeamua kwenda Lighthouse. Sijui kukoje vile ni Eid, najua kutakuwa na zahma, kutakuwa na fujo, but anyways, nataka kwenda na nyinyi mwende mkajionee. Sawa? Aya, let's go, let's go, let's go. Tunavyopendana ndio maana wanaona wivu. Ah, jamani, Eid ni vibe jamani, Eid ni vibe. Yani na hizo ngoma wazimu. Nashukuru nilikuwa kuna familia yangu na tumeenjoy, lakini hapo tuko kwenye jamming jamani, ikifika hizi date za Eid, yani kila mtu vile kutoka nje nini kwenda kutembea, basi barabara huwa haina maana kabisa. Hapo tumeboeka, tuwasubiri gari zisongee, lakini hizo nyimbo za To Keep Company huko nikichukua ma selfie na videos nikijienjoy. Lakini sasa weather yetu kidogo imekuwa na mvua mvua kiasi, kuna yani hakueleweki kiweather, iko mara baridi mara joto, haieleweki kabisa. Lakini tulifika, angalia mandhari very nice, mandhari iko smart, watu wamekaa wamebarizi. Wajua hapa pahali ukienda, yani kama una mawazo, yani mawazo yote yaisha. Aya, watoto wangu hao, aniambia nataka kukaa pale, namuuliza wapi? Aniambia pale kwa edge pale. Naambia pale ni hatari mama. Naambia ah, mi siwezi anguka. Kaambia no, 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 huwezi kukaa pale mama, hebu twende tuka stroll, tutembee, tukaona ice cream hapo. Hata siwaruhusu kula ice cream, lakini wache wale tu, hizo ni za 50 50 Kenyan shillings. Wakala mara meli hiyo tukasikia yafanya boom ile honi yake. Alafu kulikuwa na hii rainbow, wow, very nice view, very nice walai. Watu nao usipime kibao. Ah, nakwambia sikudhania, nilikuwa kana feel like leo kutakuwa na watu wengi, lakini sikudhania kama kutakuwa na watu wengi kiasi hiki. Watu kama sijui nisemeje, kama chungu. Haya, na magari na jamming, magari enda polepole. Haya, we spotted nini hizo toys. Watoto hao hawashuhudii, mama anataka hii, mama anataka hii. Ah, huyu akachagua gun na mwingine akachagua mdoli. Wenyewe walikuwa na pesa zao za Eid, wafani na wafani ni wasikize wao, wao ndo boss. Hapo huyu mtoto wangu wa kiume ati wamshutu mwenzake. Ah, huwa nasikia raha watoto wakiwa na furaha. Mara haya nikasema nimchukulie na huyu mtoto wangu mdogo hiyo kengele. Mara tufanye hivi, tukaona tena pahali kwa uzwa toys zingine, anaambia mama twende pale. Haya, kaambia haya twendeni. Angalieni view jamani, hapo ni Mama Ngina Lighthouse, watu mashallah. Haya, nikawachukulia toys zingine hapo kama unavyoona jamani, kumeshona, kumeshona, watu wanajienjoy. Yaani hata sikutaka kufika kule mwisho, sikutaka, nikasema acha niregee. Mazuri ya Mama Ngina, yani mambo spicy spicy, mambo mazuri mazuri, mambo matamu matamu, very nice yani. Haya, sisi ndio hao tunaregea. Kama umependa hii small vlog, haya usisahau kusubscribe kwa YouTube channel yetu. Shukran for watching. Bye bye. See you next time.